Basi pale baada kurudi kwa mzee pale nikamwambia bwana mzee, mimi naanza safari, nataka niondoke zangu niende bara, niende nikaanze maisha sasa, baada ya kupata kumaliza mambo yangu yote na kupata zile pesa. Lakini sasa nikamuomba mzee kwamba hivi vitu mimi nitaondoka navyo vipi, au nitakuwaje na hivi vitu katika safari yangu, kwa sababu ukiangalia nikifika sehemu kuna ukaguzi, ikaonekana kuwa nimebeba vitu ambavyo sio. Lakini mzee akaniambia usiwe na shida, usiwe na wasiwasi.
Yaani kuhusiana na ule nyoka na kibuyu na nini.
Yani kuhusiana na yule nyoka, kibuyu na dawa zingine alinipa. Akaniambia kuwa usijali, nitajua mimi nafanyaje. Sasa kama kuna uwezekano naomba uwezo leo uweze kubaki, kesho mimi nitajua nafanyaje. Kweli nikamrudishia vile vitu kwa sababu ya kufanya kitu ambacho kinachowezekana. Usiku ule nikajitahidi, nikawaaga wenzangu, marafiki zangu, vijana wenzangu kama Makame, naye nikamwachia chochote kitu pale, lakini sikuweza kumuonyesha kitu ambacho nilichokipata baada ya yule nyoka kulala mule ndani. Kweli asubuhi ilipofika nikaenda kwa mzee. Mzee cha kushangaza zaidi, mzee aliniita kilingeni na kuniambia kuwa nakupa masharti. Katika masharti hayo, kila baada ya utachagua katika mwezi wiki moja utakuwa unaenda baharini, utakuwa unanunua kama yai moja la Kiswahili, alafu utakuwa unalinuia maneno kidogo kwenye hilo yai, alafu unalirusha tena baharini, lakini ukiwa umegeuka, yani kinyume nyume.
Katika mwezi siku moja,
Katika mwezi inakuwa ni mara moja.
siku yoyote ama siku maalum,
Yani mimi ni Ijumaa, yani ni siku ya Ijumaa, lakini katika wiki hizo tatu, yani katika mwezi suna kama wiki tatu nne hivi. Kwa hiyo nichague Ijumaa moja niende nikatupe hilo yai moja.
Wakati wowote,
Yani ni lazima.
yaani inaweza ikawa mtoni, mchana,
Yani ni usiku. Yani nitoke pale niende zangu usiku, niende ni baharini nikalitupe hilo yai. Nikawa nimemsikia masharti yake pale na akanikabidhi. Cha kushangaza zaidi, akanikabidhi yule nyoka. Nikamuuliza tu kwamba vitu vyangu viko wapi niweze kuondoka. Lakini cha ajabu alinipa msuli nivae, akanipa t-shirt hivi, na cha kushangaza zaidi akanipa mkongoja na barakashe. Nikauliza huu mkongoja wa nini sasa, alafu mimi mtu wa bara siviwezi hivi vitu. Akacheka. Akaniambia kuwa huo mkongoja ndio huyo nyoka ambaye nimegeuza kuwa mkongoja, na hiyo barakashe ndo kibuyu chake hicho. Kwa hiyo
Samahani kidogo, kuna watu wanaangalia kutoka sehemu tofauti, wengine hawajui hizi terminology, mfano mkongoja, barakashe, unaweza ukavitafsiri kulingana
mkongoja kama unavyomuona mzee hivi ama chifu au tu ustazi akiwa na fimbo fulani hivi. Mkongoja ni fimbo yani ya kufanya kama tuseme kwa mzee ni miguu mitatu. Sasa ilikuwa ni mkongoja, yani kwamba kanipa huu utakuwa unatembelea. Sasa kabla sikujua ni nini, nilimuuliza mimi ni kijana alafu na miguu yangu vizuri, unanipa kitu kama hichi? Akaniambia kuwa huyo ndo ule nyoka ambaye utaondoka naye katika shughuli zako na kile kibuyu ndo hiyo barakashe. Nikamwambia sawa, hamna shida. Nilishangaa sana.
Na wakati huo utaratibu wa nyoka ni ule ule kwamba utakuwa unampatia damu.
Yani itakuwa kila baada ya mwezi damu, na kila baada ya mwezi tena, kila baada, yani katika mwezi Ijumaa moja nitakuwa naelekea baharini kinyume nyume nikiwa narusha hilo yai. Kwa hiyo mazingatio yalikuwa ni hayo. Na kuna dawa alinipa Nitakapofika katika nyumba ambayo nitachukua mimi nitapanga, kuna dawa hiyo itabidi nizimwage katika hiyo nyumba, na kuna dawa za kunywa na kuogea. Kwa hiyo amenipa vitu vingi tu, ila aliniambia niwe makini sana. Kweli nikaianza safari. Kipindi naianza safari, njiani nikakutana na yule ustazi yule. Nilivyokutana naye, lakini kuna sharti nilipewa na mganga nisiongee na mtu. Ehe, nisisalimiane na mtu, nisifanye chochote niweze kuondoka. Kipindi ni vitendo tu. Kipindi nakaribia kuonana, yani kipindi nakaribia na ule mzee, ikabidi nigeuze njia.
Yule mzee wa Mombasa.
Ehe, mzee wa Mombasa sasa. Ikanibidi nigeuze njia, nikapita njia nyingine kwa ajili ya kuondoka haraka nisafiri. Sababu tayari nina sharti niondoke Zanzibar bila kuongea na mtu. Kweli nikafika mpaka kwenye usafiri pale. Baada ya kufika kwenye usafiri, maana nilikuwa nishamaliza kila kitu, kukata tiketi nini nini, nikapanda zangu pale boti, nikawa sasa narudi bara. Kweli katika boti tunakuwa na watu wengi, piga stori, fanya vitu vingi, kunakuwa na kaubaridi fulani, mwenye kujifunika wanajifunika. Mimi nikachukua kiblanketi changu pale nikawa najifunika na fimbo yangu nisije nikaisahau, maana fimbo niliifunga kikamba kidogo isije kanitoka. Kuna wengine wanaweza akachukua tu kitu chako akawa anakitumia ovyo bila kujua. Mnamo wa saa 6 hivi usiku, kuna mdada akaanza kupiga kelele. Maana mimi nilianza kusafiri kwenye majira saa 4 hivi. Kuna binti akawa anapiga kelele sana. Kapiga sana kelele. Yaani kapandisha mashetani. Katika kupandisha mashetani akawa anasema nyoka. Yaani akawa anasema nyoka, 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 nyoka. Boti nzima akawa anapiga makelele. Mimi nikawa sasa alivyotaja neno nyoka nikastuka. Nikasema huyu kashajua huyu. Ikanibidi pale nitoe ile fimbo, nichukue hivi kila kilicho changu nihame niende sehemu nyingine. Baada ya kuhama na fimbo yangu kwenda sehemu nyingine, nikaulizwa na jamaa akaniambia mbona unakimbia? Nikamwambia mimi sipendi mambo ya mashetani. Sipendagi sana, yani naogopa sana mashetani. Basi baada ya dakika pale kuna siti nikapata, nikahamishana na yule jamaa akaenda kukaa kwenye siti yangu. Yule mdada akatulia sasa. Akatulia kabisa. Kweli pakapambazuka, tupo kwenye boti, maana nyingine tulilala. Baada ya kuamka pale ikabidi sasa tushuke tuendelee na safari yetu. Mimi nikashuka pale kwenye boti nikaianza safari yangu sasa ya kurudi bara. Ilikuwa majira saa 1 asubuhi. Nimetoka zangu pale nikaelekea zangu mpaka kwenye usafiri, lakini kabla sifika kwenye usafiri nikakutana tena na yule dada. Alinikata sana jicho. Alafu akanisonya. Baada ya kuona vile nikaona mambo asije akabadilika, ikanibidi niondoke haraka sana, nikachukua bodaboda. Aliniachia sonyo kubwa sana, ikabidi nichukue bodaboda nianze kuondoka. Nikaanza safari yangu sasa. Nikaita bodaboda haraka sana, ili mradi nisije nikaonekana ni mtu ambaye nafanya vitu vya ajabu au nimebeba vitu vya ajabu. Nilikuwa na shangazi kaja nakumbuka. Nikawa nikapanda ile bodaboda nikamwambia aendeshe sana. Baada ya kutoka jamaa tukawa tunaulizana tena kwenye pikipiki kabisa kwamba unaelekea wapi? Nikamwambia bwana mimi naelekea Kimara. Nikamwambia bwana mimi nipeleke Kimara.
Akaniambia sawa, hamna shida. Akaniambia 30,000, nikamwambia nitakupa.
Tokea bandarini pale 30.
Nikamwambia bwana nitakupa 25,000. Akaniambia sawa, hamna shida. Nikamuuliza ndugu yangu, hivi kati ya mimi nahitaji niende nikakae Kimara au Mbezi, hivi ni wapi ambapo unapoona kidogo kuna sehemu nzuri ambayo mimi naweza nikakaa? Jamaa lakini akiniangalia akanicheka. Nikaona mtu wa dharau sana. Akaniambia unaweza kukaa sehemu kama hizo wewe na hivyo jinsi ulivyo. Nikamwambia kaka, usimdharau usimjua. Akaniambia hata kama bwana, kwa muonekano wako huo ni mtu wa Tandale, ni mtu wa nani huko Temeke Temeke wapi huko Uswahilini yani wewe, lakini nashangaa unataka kwenda kukaa Mbezi Kimara.
Uswahilini.
Nikamwambia sawa, wewe niambie mimi kazi yangu ya wapi? Sehemu hizo nilizokutajia. Nikamwambia basi mimi naomba unipeleke Kimara huko huko. Nitaenda kupambana.
Alidharau muonekano wako wa kimsuli.
Ehe, msuli nini, shati kama limechanika fulani hivi. Umeona? Sasa nikajiuliza mzee alinipa ile shati kwa ajili ya masharti. Basi baada ya safari kweli nikafika pale sehemu moja ilikuwa inaitwa Kimara Baruti. Nilifika pale Kimara Baruti pale, bahati nzuri nikafika stendi, nikatafuta, najua tena bongo yetu hii Dar es Salaam, nikatafuta yale mabango ambao wanaandikaga madalali wale, dalali wa vyumba, nyumba na viwanja. Nikalikuta kweli bango pale, nikachukua namba ya simu nikampigia, akafika mpaka pale nilipo. Mimi nikamwambia kuwa nahitaji nipate vyumba viwili. Akaniambia sawa, hamna shida, kuna sehemu huku mimi naenda na kupeleka huku. Lakini katika kutafuta, unajua tena kule sehemu za mjini huwezi ukapata sehemu kama hiyo. Nikapata kuna sehemu moja alinipeleka, lakini ilikuwa na watu wengi sana. Nikasema hii kwa kazi yangu hiyo atanigundua hii.
Yaani wapangaji ni wengi.
Ehe. Nikamwambia hii dalali, nyumba hii mimi sijaipenda. Akaniambia bwana, mimi nitakutafutia nyumba. Kuna sehemu moja ina nyumba lakini na vyumba vitatu. Kama unaweza kuchukua yote kwa yote inakufaa sana kwa sababu ina vyumba viwili na sebule. Na choo kipo hapo humo humo ndani. Afu ina fence.
Yaani maana yake wanakodi nyumba nzima.
Ehe, nikamwambia hiyo itanifaa sana hiyo kama nitakaa peke yangu. Nikamwambia ina umeme, akaniambia kila kitu kipo. Tena utakaa peke yako. Nikamwambia basi hamna shida, hiyo itanifaa. Kweli tukachukuzana tukaenda mpaka ile sehemu. Nakumbuka mwenyewe akawa amenipigia mahesabu. Yaani kila chumba pale ilikuwa ni 60,000. Yaani chumba 60, sebule 60. Kwa hiyo vyumba vile pale vilikuwa ni kama ilikuwa ni 120,000, na hiki sebule inakuwa ni 180,000. Kwa hiyo ina maana kila chumba pale kina malipo yake na ile sebule nayo ina malipo yake. Kwa hiyo ni 60 60 60.
180 kwa mwezi.
180 kwa mwezi. Na maana sasa na mwenyewe akawa anataka miezi 6. Kweli nikalipa pale yote kwa yote, nikawa nakaa. Nikawa nakaa ni sehemu ambayo kidogo kama ni uswazi, lakini ilikuwa imetulia kidogo na imenifaa kwa sababu niko peke yangu katika nyumba. Kweli nikamtafuta mzee, nikampigia simu pale, sikumpata, lakini nikasubiri. Baada ya muda nikampigia tena, nikampata, nikamwambia bwana, mimi nimepata sehemu, nimefika sehemu, nahitaji maelekezo niweze kufanya hii issue. Akaniambia bwana, mweke chumba cha peke yake, kusiwe hata na kapeti yani.
Pale plane tu
Yani pawe plain, yani pasiwe na kitu chochote. Nikamwambia sawa, hamna shida. Akaniambia huo msuli ambao nilokupa huo uchane. Ukisha uchana huo ndo ufunge hapo dirishani.
kama pazia.
Kama pazia, usiweke pazia la special. Nikamwambia sawa, hamna shida. Iko kibarakashe kiweke chini, hiyo fimbo ilaze chini kabla hujatoka. Tafuta unga. Unga ni unga, nunua kama kiroba kimoja hivi.
Unga wa sembe huo.
Unga sembe umwage ndani chini kote, hakikisha kote kusiwe na alama hata ya sakafu.
Yaani Yaani ni kama yani kama mtu ambaye anataka kusakafia.
Nimwage mule unga. Kaambia basi hamna shida.